Tuko hapa Mlimani City kwenye miaka 20 ya huduma ya mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe, na waimbaji wengi wamefika mahali hapa kwa ajili ya kumsupport, lakini pia tuko na mtumishi wa Mungu Godfrey Steven. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Habari ya uzima.
Amina za kwako.
Mungu ni mwema sana.
Amina. Tumefika hapa kwenye miaka 20 ya huduma ya mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe, una lipi la kuzungumza?
Cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya kipekee kwa kaka yetu Ambwene Mwasongwe, lakini pia tunaendelea kumshukuru kwa sababu ya neema ambayo ametupa kuwepo mahali hapa, lakini pia tunamtarajia yeye kuonekana na nguvu zake na watu wakapate kubarikiwa katika siku hii muhimu. Yeah.
Amina, miaka 20 ya huduma ni miaka mingi kwa sisi tunavyoona kwako Godfrey, miaka hii 20 tunaitafsiri vipi katika huduma?
Kwa sustain kwa miaka 20 na bado kuaminika na watu kufuata kazi zako ni jambo la kipekee. Wengine ndio kwanza tuna miaka 4 inaenda 5. Kwa hiyo tunazidi kujifunza mengi kwa kaka Ambwene. Ni baraka sana kwa sababu ni wachache sana wanaweza wakasustain kwa miaka hiyo.
Amina, ukipewa nafasi dakika mbili tatu mzungumzie mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe, tunamzungumziaje?
Kiufupi tu mimi ni mtu ambaye amewahi kubariki maisha yangu kwa sehemu kupitia huduma yangu. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kuna alama isiyofutika aliyoipanda kwangu. Kwa hiyo naendelea kumwombea zaidi na zaidi kwa mengi yajayo kabisa.
Amina, leo hii tutarajie nini kupokea toka kwa Godfrey Steven? Tunabariki watu wengi, lakini nini tutarajie kupokea siku ya leo?
Nafikiri tu watu waendelee kuomba, tutaona pale mbele. Mungu awabariki sana. Soon neema ya Mungu itaonekana.
Amina, tukirudi kidogo kwenye upande wa huduma ya Godfrey Steven, mialiko imekuwa ni mingi, watu hatukupati bwana, interview tunaomba lakini hatukupati muda mwafaka. Mialiko ni mingi, nini siri ya kupata mialiko mingi namna hii?
Nafikiri tu ni kazi zinaongea, watu wanakuita huku na kule kwa ajili ya huduma, na tumepewa uinjilisti, kwa hiyo huwezi kustack sehemu moja. Kwa hiyo unakuta muda mwingine tunatafutana, tupo huko mbali wapi, ila naamini kuna siku tu tutafanya kama hivi tulivyofanya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo anaendelea kuiachilia.
Amina, wimbo wa Tunategemeana Remix umefika mbali sana ambao umefanya na mtumishi wa Mungu dada yako Irene Uwoya. Kitu gani ambacho kilikuwepo kutoka kwa Irene Uwoya na Godfrey Steven mpaka kupelekea kufanya nyimbo remix, nyimbo kubwa namna ile?
Yeye ndo alikuwa mbarikiwa. Kwa hiyo mimi nafanya kazi, sijui nani anaipokea kwa majira gani. Kwa hiyo hata ile alivyoiona ilimbariki. Kwa hiyo alitamani tufanye remix kwa ile kazi ambayo ilishatoka, ili mradi tu awepo kama baraka katika kazi ile. Basi alipotoa hilo wazo tukaliweka kwenye utendaji, tukapata amani ya kimungu na ndipo pale limefika. Yeah.
Nyuma kidogo, Irene Uwoya ni mtu ambaye alikuwa anafuatia sana huduma yako, nyimbo zako alikuwa anajirekodi anaimba mara kwa mara. Pindi ukiona Irene Uwoya anajirekodi ama mtu yote wa kidunia ajirekodi nyimbo yako na kufurahia, ulikuwa unaipokeaje?
Ni kitu kikubwa kwa sababu ni moja ya target ambazo kila mtu ana namna yake ya huduma anayoifanya. Mimi binafsi mbali tu na kuwahudumia watu wa makanisani, key point mojawapo ni kuwahudumia watu ambao tunawaona kama vile hatufai, hawafai kwa macho yetu sisi, kwa sababu tumeitwa kuwa wavuvi wa watu. So nafurahi kuona watu wa wengi ambao sisi tunawatafsiri kama ni tofauti wanapokea huduma yangu, ni kitu kikubwa sana.
Amina, niliona pia mtu mwingine anasema why Godfrey kamshirikisha mtu ambaye hajaokoka ili kuletea ugumu gani, ama comment kama hizo ulizipata?
Mimi niseme tu maneno ni mengi, lakini Mungu mwenyewe ndo anaangalia moyo wa mtu. Kikubwa ni yeye na Mungu wake wanaongea nini wakiwa na privacy ya wao wawili. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho huwezi kuingilia. Tutawashauri waendelee kubadilika na kumfuata Mungu, lakini hatujui wanaongea nini na Mungu wao. Kwa hiyo mimi sipo kwenye position yoyote ya kujudge isipokuwa kuvua watu waje kwa Yesu wa kweli. Yeah, kabisa.
Tutegemee pia collab nyingine kati ya Irene na Godfrey.
Siwezi kusema kwa sasa, ila kama ipo tutaona. Yeah, kabisa.
Okay, nashukuru sana kwa muda wako.
Mungu akubariki sana.
Amina.